Mdogo wa Mandojo, ni mama yake mdogo kabisa. Mama yake wa kwanza, mimi ni wa mwisho, mimi ni wa nane. Basi naomba nianze kama ifuatavyo. Ukatili wa kijinsia ni kile kitendo chochote ambacho unaweza ukamfanyia mtu kinyume na matakwa yake. Lakini ikiwa kwa mtoto mdogo, hata kama yeye akiwa ameridhia, manake utakuwa unamfanyia ukatili wa kijinsia. Mfano, binti, mtoto nayemuongelea hapa ni wa 0 mpaka chini ya miaka 18. Binti wa miaka 14 kufanya mapenzi na kijana hata wa miaka 20, na hata kama ameridhia, manake huo ni ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Ikija kwetu polisi, manake moja kwa moja unapelekwa kwa chaji ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, na haswa inakuwa ni kubaka. Tukiachana na hayo, nikija kwa mwanangu Dojo. Mwanangu Dojo, kilichotokea ni ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Siku zote jeshi la polisi linatoa elimu ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia kupitia maafisa wake, maafisa wa polisi ndani ya kata wanaelimisha polisi jamii, watu wasijichukulie vitendo vya ukatili, wasijichukulie sheria mkononi. Lakini kwa ile ambalo limeweza kutokea kwa Dojo, imekuwa ni muhimu tuweze kuelimisha jamii zaidi masuala haya mazima ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Pale unapoona tatizo lolote limetokea, iwe ni mwizi, iwe kitu chochote, hakikisha wewe mwananchi, acha kujichukulia sheria mkononi. Toa taarifa sehemu husika na wao wamchukue au mpeleke sehemu husika. Mwanangu Dojo kwa hili tukio ambalo limetokea ameweza kupigwa. Nashukuru jana wataongea wahusika, lakini jana nashukuru na mimi nilikuwepo kwenye masuala mazima ya postmortem na vitu ambavyo vimeendelea. Inakuwa ni kesi ya utata kidogo, lakini mamlaka husika itakuja kusema. Ila kubwa ambalo napenda kuliongea, jamani, tuache masuala mazima ya kujichukulia sheria mikononi. Unapochukua sheria mkononi, matokeo yake hata we mwenyewe unaweza ukaingia ukajikuta unaacha familia yako, unaingia kwenye masuala mazima ya kuchukuliwa na wewe sheria mkononi, pale ambapo wewe mwenyewe umefanya ndivyo sivyo. Rai yangu basi, unapoona chochote kile, kitendo chochote kile cha ukatili, njoo utoe taarifa polisi. Toa taarifa serikali za mitaa, toa taarifa kwenye mamlaka husika, wao wafanye kazi yao, lakini kuliko ukajichukulia sheria mkononi. Lakini sisemi hivyo kwa sababu tu ya kutokea kwa tukio hili la Mandojo na hata kwa kutokea kwa matukio mengine ambayo tunazoendelea nayo. Hatujui Mwenyezi Mungu amepanga nini, na hata wewe mwenyewe hujijui utakufaje. Kifo ni Mwenyezi Mungu anavyokuwa amepanga. Yamkini hata hivi leo ambapo tunaweza kuongea katika masuala haya mazima ya Dojo alivyoweza kuchukuliwa na Mwenyezi Mungu, yamkini hivi tunavyoongea mwenzetu yuko paradiso. Jiulize wewe hapo ulipo utakufaje na ukoje? Una mahusiano gani na Mwenyezi Mungu? Na ukiwa karibu na Mwenyezi Mungu huwezi ukachukua masuala mazima ukajichukulia sheria mkononi. Ni lazima utarudi kwa Mwenyezi Mungu na kuona hivi vitendo sivyo. Nikirudi, naomba niongelee kidogo kwa masuala labda ya watumiaji wa madawa ya kulevya. Watumiaji wa madawa ya kulevya ni ndugu zetu, ni watoto wetu. Pale mnapokuwa labda mnawatenga, inakuwa katika wakati mgumu, wanaitwa wa kujidunga. Sasa wale wanaojidunga, unapokuwa naye karibu, unamsaidia hata kumtoa katika hatua moja na kumrudisha katika hatua nyingine na kumrudisha katika hali yake ya kawaida. Lakini nimeona watu wengi sana wanawanyanyapaa hawa watu, hawastahili kunyanyapaliwa. Wanatakiwa uwape upendo. Muulize imekuwaje mpaka amefikia pale. Mtu anakunywa pombe kupitiliza, imekuwaje amefikia pale? Kuna kitu ambacho kimefanya mpaka aingie kwenye mgogoro na sheria, mpaka aingie afanye vitendo hivyo. Kwa hiyo sisi kama wananchi, sisi kama viongozi, tunatakiwa tunapokumbana na watu kama hao tuweze kuwapa elimu. Kaa naye, mtibu kisaikolojia, utakuta unakumbana na vitu vingi sana. Lakini leo tunaangalia vitu ambavyo mtoto ameweza kufanyiwa, mwanangu Dojo ameweza kufanyiwa. Ameenda kanisani kwa lengo la kutubu.
Ukiangalia Dojo alienda kanisani kwa lengo la kutubu. Alikuwa ametarafiana kidogo na mkewe, baada ya kuwa amekunywa, akaamua kwenda kanisani kwa lengo la kutubu. Lakini viongozi wetu wa dini, majengo yale ni sisi wananchi ndio tumeyajenga kwa sadaka zetu. Leo hii anapokuja muumini ambaye ni tofauti, mpokee. Amekukimbilia wewe, wewe ndio baba yake wa kiroho. Sasa pale unapoweka ulinzi wafanye vitu tofauti, inakuwa ni vigumu. Huo ni ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Niwahakikishie kwamba nina imani na jeshi langu na sheria zitachukua mkondo wake kwa wote waliohusika. Asanteni sana.
Asante sana Inspector Christina. Ujumbe.